Na sasa tuzamia hili ambapo tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imeonya vikali baadhi ya wafanyikazi wa mabunge ya kaunti kwa kulazimisha kufanya kandarasi na kaunti, ikisema ni kinyume cha sheria. Mkurugenzi wa tume hiyo katika eneo la Magharibi, Eric Ngumbi, anasema baadhi ya wawakilishi wadi wanatishia kuondoa maafisa wa kaunti kazini wanapokosa kupewa kandarasi hizo, akisema tume hiyo itafungulia mashtaka watakaopatikana na hatia. Aidha, Ngumbi anasema tume hiyo inawachunguza wawakilishi wadi sita kwa kuingia kwenye mikataba na kufanya kandarasi za zaidi ya shilingi bilioni 1.4 wakitumia kampuni 38 bila kufuata sheria.
Some counties in this region, and the US is not spared. MCAs demand to do all the works, to get all the tenders for works in their respective wards. MCAs also demand for irregular recruitment of their relatives. Somebody comes with the 2, 3, everybody wanting a share of whatever positions are advertised. And when the county executive does not meet those demands, then its officials are threatened with impeachment and other sanctions. We have seen in this region cases where even governors have had to transfer some CC members to other dockets for fear of that threat of impeachment or other sanctions by county assemblies who are demanding that they must do all the tenders. You may be aware that in the last 1 month we have initiated investigations targeting 6 MCAs in Bungoma who used 41 proxy companies linked to their associates and family members to do tenders worth 144 million Kenya shillings.
We shall continue working with the EACC to ensure that corruption is totally eradicated, not just in Kakamega alone, but in the entire country.
Kwingineko, muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET tawi la Kisumu wametoa lalama zao kwa usimamizi wa shule za sekondari msingi JS. Katibu mtendaji wa KUPPET Zablon Awangi amesema changamoto zinazoikumba ama zinazokumba shule za sekondari msingi sio kuhusu miundombinu pekee bali usimamizi bora wa taasisi hizo. Ameongeza kusema kuwa fedha za ufadhili wa elimu katika shule hizo pia zimegawanywa kwa vyama vya walimu. Walimu hao wameapa kuandamana kwa amani endapo masala walioyatoa hayatashughulikiwa.
The cry of the education sector currently is that JSS sector must be autonomous. So the squabbles between the two unions and between the two associations, that is KESSHA and KEPSHA, is on issue of capitation. We, the Kenya Union of Post-Primary Education Teachers, do acknowledge that the JS teachers are our members. They are our bona fide members and are captured in our byproducts. So we are not fighting for membership anymore. We are fighting for the education sector, which is being eroded at a greater rate. We are fighting for the transition that is going to happen in January, yet no proper arrangements has been done for JKJSEA. We are fighting to remove the conflicts that has been there for long between the HOIs and the JS teachers. And this conflict can only be solved through independence of that sector. It is not asking for much. We are just basically saying that this is a unique sector, a sector that acts as a bridge between the senior secondary and the junior primary. This sector needs to be autonomous in management. As we approach and wait, because we are planning a major demo before the start of the Kenya Junior Secondary Assessment Exams.
Tukisalia kwenye hayo, walimu wa shule za sekondari msingi JS katika kaunti ya Kwale sasa